Serikali ya Kenya Kwanza chini ya chama cha rais wetu, rafiki wa kila Mkenya, mimi najua hana roho mbaya, lakini mambo itamuingiza ndani ya shida. Tunataka tuone ya kwamba haya mambo yapiganiwe, kwa sababu yanapiganiwa na mtu anapigania haki yake. Lakini tujue kuna mto ukifunguka na unateremka, huwezi kuyazuilia yale maji. Majenzi are like a river. They are like ile mto kubwa Tana River. Ikijaa hata ujaribu kuifungia hutaweza. Heri njema nione waondoe watu waende kando kando, wasifagiliwe na maji ya Tana River, ndio waokoke na waokolewe. Majenzi wamekuja kama huo mto na huwezi kuzuilia. Hawa sio watu, hawa ni roho. Kama hamjui kuangalia mambo, hawa sio watu ambao wanafanya hayo, ni roho. Lakini pia roho hushindwa na walio na hekima ya kujua huyu ni roho, wacha nimuondokee, aende zake, aniachie niendelee. So majenzi ni roho na hamwezi kuifunga, mjaribu msijaribu. Nani nyinyi majenzi mjue ya kwamba taifa likianguka hata ninyi mmeanguka. Hata mkisema mnajitolea muokoe taifa, mjue hata wale mnajaribu kuokoa watazamika wakiwa hapo. Nataka muangalie haya mambo. Na mimi naomba serikali, tafadhali serikali, muwe na kikao na majenzi. Majenzi ni watoto wetu. Mzee kama mimi mbele yenu, wengine mimi ni babu yao, na siwezi kushika fimbo nipigane na nyinyi. Wengine mimi ni baba zenu, siwezi kushika fimbo nipigane na ninyi, nitakaa chini. Hata kama utajiri ni wangu wote, mashamba ni yangu yote, kila kitu ni changu, lazima nitakaa chini na nyinyi kwa sababu niliwazaa, niwasikize. Serikali mlizaa na ndio wenye wa hawa watoto. Kaeni chini msungumuze na hawa. Lakini mkiwaachilia na vijana ambao ni polisi, wengine ni wa miaka yao, wengine ni kama ndugu zao, wengine ni kaka wakubwa, muachilie wagongane, watasahau wanatumia bunduki, waanze kutumia kifua na wataumizana. Tafadhali mimi naomba mkuu wa polisi Kenya, ndugu yangu, wewe ni mzee Bwana Kanja, na mimi najua hakuna mkubwa ambaye amekuambia usifanye hii usifanye ile. Wapatie vijana wako wa polisi nidhamu ya kutosha, kwamba maisha wanayo na wangetaka iwaondokee. Kwa hivyo wasijaribu kuondoa maisha ya wale wengine. Jambo hilo ni jambo baya. Rais apewe nafasi yake afanye kazi yake. Hata kukiwa kuna maandamano, na wewe rais utusaidie kama baba wa taifa hili. Wale ambao hawajatosheka na wewe na wamelia na wamekuambia, tafadhali kukutana na wao iko ubaya gani? Waite State House mkae hawa. Na tungefurahi sana kwa sababu the Gen Z people are not just ordinary people. Wengine wa hawa wamesoma madegree, ma masters, ma professor nini, ni watu wamesoma hawa, ni ma scientist. Labda hata wana ujuzi wa kuenda kusema kitu katika contribution yao na ikusaidia hata wewe katika serikali yako. Ningeomba ukutane na hawa vijana, na ninyi vijana kama rais amekubali, tunaomba mchaguane wale wa vijana mnajua hawawezi kutumiwa na watu wengine kuharibu serikali na kugawanya Wakenya kwa kikabila au kwa maregion. Nikimaliza kabisa, nataka kusema hivi. Nataka kusema kuna wale watu wamepigana na serikali, broad based government nini nini. Tangu zamani wewe Robert ulisikia nilisema I support broad based and I still stand to support broad based. Kwa sababu inawaita wale mkuja mfanye kazi pamoja. Mnafanya kazi pamoja kwa sababu labda mna ujuzi mnaojua kuliko wale wengine. Kwa hivyo wakati mlisema mtengeneze hiyo broad base, ni kama tu kusema you want a national conference. Mkae pamoja mjadiliane, na mkijadiliana mtatafuta suluhisho. Najua kwa na wale watasema wewe unasema broad, mimi nasema broad based Government is very necessary in Kenya today kwa sababu inaunganisha Wakenya. Na mimi nasema mzee kama Raila Odinga msimshikage ati kama hiyo wengine wanasema yeye amewekwa mfuko. Huyo si mzee wa kuwekwa mfuko. Huyo ni mzee anajua Kenya na anaweza kutafsiri Kenya kwa sababu anaifahamu Kenya. Raila ni kuleta watu pamoja. Msipigane. Mko ndani ya hii serikali mnasaidiana. Saidianeni mpaka mfaulu. Useme Raila na chama cha ODM. Na Lee wetu wa Nakuru, yeye ni ODM. Na Lee wetu wa Nakuru, yeye ni Mjaluo. Mutahi Kagwe ni Mjaluo au kabila ingine ya wale ambao wameingia ndani ya serikali ya broad base. Si ni Wakikuyu kama sisi? Wale ambao wanafanya kazi ndani ya broad base ni wale walio na ujuzi wa kutosha kulisaidia taifa. Kwa hiyo mimi nasema Mzee Raila, usiogope. We ni mzee umekaa kwa siasa, unaifahamu. Pahali unaweza kulinda Kenya isianguke, shikilia. Siku ya uchaguzi na katiba kufika itakuja, utawapea Kenya, twendeni uwanjani sasa. Kwa hiyo mimi nasema Mungu awabariki sana. Ni haya tu ambayo nimekuwa nayo, na mimi naomba tafadhalini, Kenya iko karibu kuchomeka. Na Kenya ilichomeka 1982 tukaiona. Kuna usiku mmoja tulikutwa huko Starehe. Usiku mzima watu waliuawa, watu 34 people died. But we are lucky we escaped. Kenya si sasa inaanza mambo machafu, ilianza zamani. Na tunasema kama vile Kenya inaendelea, yale ya zamani machafu tuache, tufungue mapya. Kwa hivyo serikali mjaribu, msione ya kwamba wananchi wamerudi nyuma badala ya kusonga mbele. Sheni na nini mambo ya watu wajulishwe yaliyoko, haya ni mambo maovu. Serikali wacheni haya maneno. Mnajua vile ilianza. Mnajua hata ma station mengi ya ma TV na ma radio ilikuwa imekatazwa. Na wakati wa Kenya mlifungua demokrasia, ni Wakenya wafahamishwe kila kitu. Na njia hiyo ikafunguka, msijaribu kuifunga. Mlikuwa mmeifunga ikafunguka, msiifunge tena kwa sababu mnaturudisha katika zile siku za darkness, zile siku za uyoyo, yani the primitive years. Hatutaki kurudi katika miaka ya nini na Kiswahili, miaka ya kunyanyaswa.
Kunyanyaswa.
Hata hiyo si kunyanyaswa, ni kuturudisha pahali tulitoka, pahali pambaya, hali ya ukoloni.
Ukoloni.
Mnakumbuka ninyi wenyewe wa Kenya, waandishi wa habari, kuna wakati mobile telephones in Kenya haikukubaliwa hata kidogo, serikali ikapinga. Nini kimesaidia wa Kenya sasa kuliko hii masimu ya runinga? Imesaidia wa Kenya, wakatengeneza M-Pesa, wakatengeneza mabiashara, wanapatana usiku na mchana. Imesaidia kwa sababu serikali ilifungua hiyo milango na ilikuwa imekataa. Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza, haya mambo ambayo mnafanya, tafadhali mlitengeneza broad based, fanyeni broad based, wacha tuone siku ikifika hamtaamrisha wananchi vile watafanya. Na ninyi wa Kenya, dhambi yote ni ya nani? Nimalize nikisema dhambi yote ambayo mnayo ni yenu ninyi wa Kenya. Ni yenu, hakuna mtu mwingine mnaweza sema Ruto alikuja kwenu kuambia mpatie kura na nguvu. Waziri wake yeyote, kuna waziri alikuja kwenu akamwambia mpatie kura na nguvu? Wale walio wapi au hasa wanasiasa, nani alikuja kwenu akamwambia mpatie kura na nguvu? Lakini wakati mlipatiwa mawaidha, mliwatukana wale waliowapatia mawaidha. Unabii ambao mlipatiwa, mliutukana. Mimi nataka kusema hivi, muache Ruto afanye kazi yake na amalize kazi yake.